Upepo we. Hi, hi my beautiful people. Welcome again to my YouTube channel. Is your girl here, Luyha Beib. Guys, consider subscribing, share, like. Yeah, na muache comment pale chini tuweze kusukumana na nyinyi pole pole bila wasiwasi. Yes. Guys, sasa leo nimekuja na hii kitu moja. Na hii kitu ni kuhusu mademu wako Gulf. Au mademu wamekuwa wanatumiwa sana sana na wanaume huko Kenya. Unakutana na mwanaume online, anakuambia ati anakupenda, mnapendana, si mnajua tu kawaida ya mapenzi. Ukipenda mtu unasikia uko comfortable, juu huyo mtu anakuuliza umeamka aje, umelala aje, umeshinda aje. Ukiwa na kashida, huyo ndio mtu wa kwanza kumwambia shida zako. Naambia my dear, leo niko na stress, kuna 1 2 1 2 hivi. Then baadaye ye pia atakureplyia kwa uzuri, akuongeleshe hadi ufeel uko comfortable. Sasa hiyo kitu ya kupendwa ndio imefanya watu wanaanza kututumia vibaya. Hadi saizi ukiingia TikTok huwa sana watu wanasema mademu wa Gulf ni wajinga, waliacha akili Kenya wakikuja huko. But to my side naweza sema no. Sisi si wajinga. Kwa nini sisi si wajinga? Sisi tuko normal. But shida ni familia imetuacha, imetutenga. Familia imetuacha na imetutenga. Kusema tu ukweli, ukipanda tu ndege ukuje Gulf, hakuna hiyo siku umefika, mtu wa kwenu hawezi kuuliza ulienda aje ukafika aje. Lazima ni wewe mwenyewe uambie nilienda nikafika, niko poa, niko hivi na hivi, wewe ndio utaji-explain. Au ukae. Ukiwa mgonjwa, yani umaika tu, hakuna siku mtu tu wa nyumbani tu kama vile mtu anasema ati niko na mama yangu, brother yangu, baba yangu. Hakuna siku hiyo mtu anakujulia hali aulize ukaje. Yaani wamekuachanisha tu, ni kama mlikosana. Hao watu sana wanatafutanga mtu ikifika date 25, 26 ndio wanaanza kukutafuta kukujulia hali. Lakini wakati ingine yote hakuna mtu anakujulia hali. So mtu akipatana na chali online juu anamkea, yani ako responsible kumjulia hali, yani mpaka una feel uko na mtu. Yeah. Ndio inafanya pesa zetu zinatumiwa vibaya. So kati ya sisi wenye tuko Gulf na wazazi, inafaa tu blame nani? Sinafaa tu blame familia. Familia ndio wanatufanya sisi pesa zetu zinaenda hivyo, zinakuliwa na watu, tunabaki tukilia, watu wakitutusi sisi ni wajinga. But ni familia ndio mbaya. Ingekuwa familia wanajua yes, mtoto wetu ako mahali fulani na alienda kutafuta kuna hivi na hivi. Na wanajua vizuri huku hakuna mtu unaweza ongea na yeye. Ni wao inafaa wakuulize umelala aje, umeamka aje, unaendelea aje, kazi iko aje, ni yao ndio inafaa wakuulize. So hao wafanye majukumu yao ya kuwauliza mnaendelea aje ama uko aje. Yaani walikuachanisha tu, ni kama mlikosana. Au wanakufikirianga wakati ya end month ndio wanafikiria, oh, tuko na mtu huko Gulf, hebu tumuulize anaendelea aje. Wakiuliza wanaendelea aje ni wakati wako na bills, kuja kukuambia sijui kuna hivi hivi, ng'ombe sijui imemeza karai, sijui nini, hivyo tu ndio wanakujanga nayo. But mtu hawezi kuja tu yani akuulize unaendelea aje sister ama mtoto sijui nini, akufurahisha yani mcheke mpaka ufeel tu hey, niko na watu. So tusijaribu, watu wenye wako comfortable huko Kenya, msijaribu kututusi. Sisi tunapitia magumu huku, ndio maana ukipata mtu anakuona ni kama, si mnaelewa tu, yani mtu anakujali, anakufanyia yani unajua hata mtu kuambia tu hi na uko mbali, yani unasikianga umerelax. That's why wengine wao hadi unachanganyikiwa pia wewe, yani appetite yako na familia inaisha, unageuza mind yako, unaanza kusema wacha nitumie huyu mtu pesa juu kuna venye mmeongea ongea mkasema biashara fulani inaweza fanya hivi, so ukadhani huyo mtu ako ni mtu mzuri, kumbe huyo mtu alikuja na mambo zake, ndio maana amekufail kwa kila kitu. So wenye mko Kenya, mwache kututusi, mublame familia zetu. Familia zetu ndio wale wakubwa wametuongoza sisi kupoteza kila kitu, kupeana pesa yetu ovyo ovyo ni familia, sio sisi. Na sina ubaya, Team Strong wanaelewa, Team Strong wanaelewa nikisema hivi. Ni wengi sana wazazi wao waongeleshwangi, ni wengi sana hata mabrother waongeleshi, yaani tu ni wewe tu. Kama uko na friend wako mlikuja naye huku, yeye ndiye anakujulianga hali, umeshinda aje, niko poa. Hey, leo mjei imekupeleka aje? Ni yeye tu. So ukipata huyo boyfriend anajiita boyfriend, anakuita babe, sijui nini, akili si inajua tu inazama. Yeah. Hapo ndio unaona tunapoteza pesa zetu zote. Tunakuja nyumbani tukiwa na depression. But wale wakubwa wa kufanya tukiwe na depression ni familia. Anyway, acha Mungu atusaidie tumalize na hii depression yote itaisha, na Mungu atuondoe kwa mikono yao wenye wanajifanya ati ni maboyfriend, kumbe wanakuja kutuangamiza. Tu fulfill promises zetu zenye zilituleta huku, tukirudi nyumbani tuwe salama. Guys, bye, sina mengi. Yeah, tukutane baadaye. Next.